Kĩa mũciaro wa mbere.
Ile ukiuza haki yako ya uzaliwa wa kwanza,
Ũngĩendia haki yaku ya mũciaro wa mbere,
ni nini maana yake ama ni nini, yani ni nini dhamana yake,
nĩkĩ ũtonga wa
umuhimu wake ama?
Bata wa ũndũ ũcio?
Sasa mahali tulikuwa tumefikia hiyo Wakolosai 1:15, tulikuwa tumefikia sasa hapo kwa Yesu.
Twakinyĩtie Wakolosai 1:15.
Tulikuwa tumefikia, je, Yesu ni mzaliwa wa kwanza?
Twaciroraga Jesu nĩ mũciaro wa mbere.
Sababu wengine tunaambiwa, wengine wanatuambia hapana, Yesu hajazaliwa.
Angĩ matwĩraga Jesu ti wa gũciarwo.
Ni wakati amekuja hapa duniani kama amezaliwa na Maria, ndio amekuwa nini?
Mũzaliwa.
Huko mbinguni Yesu amekuwa ni Yesu na Mungu ni watu ni kitu moja. Lakini sasa Biblia inatuambiaje? Hebu rudia mtumishi sasa hapo.
Reke tũigue Biblia gũtwĩra Wakolosai ĩmwe ikũmi na ithano.
Inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Aha. Kwa hivyo Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Jesu nĩ mũhianĩre wa Ngai ũrĩa ũtonekaga.
Kwa hivyo kuna Mungu asiyeonekana.
Koguo nĩ kũrĩ Ngai ũtonekaga.
Yesu ndio mfano wa Mungu asiyeonekana.
Jesu nĩwe mũhiano wa Ngai ũrĩa ũtonekaga.
Sasa kwa hivyo ukimuona Yesu umeona Mungu.
Wona Jesu nĩwonete ũkona Ngai.
Sio ukiona Yesu ndio Mungu mwenyewe.
Ndona Jesu tiwe Ngai we mwene.
Amen.
Ukiona Yesu
Ũngĩona Jesu
hivyo ndio Mungu anakaa.
ũguo nĩguo Ngai akoragwo ahana.
Na yeye ndio mzaliwa wa viumbe
Na nĩwe mũciaro wa ciũmbe ciothe wa mbere.
vyote. Haya, tumesoma hiyo fungu moja imeisha. Nini? Shetani alimjaribu, maana yeye ndiye alikuwa mwanadamu wa kwanza.
Adamu rĩ nĩwe warĩ mũndũ wa mbere.
Sasa shetani akaja akamjaribu,
Shaitani akĩũka kũmũgeria.
alikuja akahubiria mke wake.
Akĩhunjĩria mũka.
Mke wake akasikia mahubiri ya shetani
Akĩigua mahunjio ma Caitani
badala ya kusikiza mahubiri ya Mungu,
handũ ha kũigua mũgambo wa Ngai.
akakosa, akapoteza ile nini, akapoteza ile dominion ile, yani umiliki wa dunia,
Akĩhĩtia. Akĩaga kũgaya thĩ.
akapoteza kwa shetani,
Akĩmĩendia gwĩ Caitani.
naye akanyang'anywa kila alikuwa
Nake agĩtunywo kĩrĩa ahetwo.
Mungu akamfukuza katika nini? Shamba la Edeni.
Ngai akĩmũingata thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni.
Mungu alisoma hiyo mtumishi
15.
15:20.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Aha. Aha.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu, ama sio hapo?
Sasa unaona pia hapo yeye ni first fruit, yani ni tunda la kwanza la nini? La waliolala. Kwa hivyo pia tena kwa mauti, yeye kwa kufufuka, yeye ndio
Wa kwanza.
Wa kwanza. Ũcio nĩwe ningĩ oguo arĩ mũciaro wa mbere noguo kũriũka arĩ wa mbere.
Maana kama Yesu hangefufuka,
Angĩkorwo Jesu ndariũkire rĩ,
wale watu waliolala katika Kristo
arĩa makuire thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ,
wangekuwa wamefanya nini? Wamepotea.
nĩ makũra mangĩorire.
Maana wakati amefufuka
Rĩrĩa ariũkire rĩ,
tukapata nini? Ufufuko, kwa sababu tumefanya nini? Amefufuka.
Tũkĩgĩa na kũriũka kwa mbere.
Maana yeye ndio first fruit, ndio unasikia tunda la kwanza.
Tondũ nĩwe mũciaro wa mbere.
Na ndio unaona hata ile ni mtumishi alikuwa anahubiri ama ni wewe? Ni yule. Ndio maana wale unaona wale wa kwanza wale walifufuka. Maana wakati Yesu aliwekwa msalabani
Rĩrĩa Jesu aigirwo mũtharaba-inĩ rĩ,
akiaga,
rĩrĩa akuire rĩ,
Biblia inasema makaburi, miamba ilipasuka, makaburi yakafunuliwa.
Atĩ nĩ tũburi twahingũkire.
Lakini wakati alikufa hawakufufuliwa saa hiyo.
No rĩrĩa ariũkire akuire matiariũkire ndagĩka ĩyo.
Makaburi tu yalipasuka yakafunguka.
No makaburi nĩ mahingũkire.
Wakati alifufuka
Rĩrĩa ariũkire rĩ, makĩriũka nake.
wakafufuka. Na ndio maana alipaa nao kupeleka nini? Matunda ya kwanza, ili aone kama yanakubali.
Nĩguo eke atĩ akĩriũka hamwe nake nĩguo matunda mau moneke kana nĩ megwĩtĩkĩrĩka.
Kwa hivyo kwa kila kitu Yesu ndio namba moja.
Kũrĩ kĩndũ gĩothe rĩ, Jesu nĩwe wa mbere.
Sasa
Alipopandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 Mchana na usiku.
aha, ya Kwa hivyo Yesu alipokuwa amefunga siku 40, si ndio? Alipandishwa hadi wapi? Alipandishwa hadi nyikani ili afanye nini?
Nyikani. Ajaribiwe na Ibilisi.
Ajaribiwe na Ibilisi.
Jesu agĩtwarwo werũ-inĩ nĩguo agerio nĩ Caitani.
Ilikuwa ajaribiwe kwa nini? Pale mwanzo tukiona Adamu alikuwa amejaribiwa na nini, ama Eve walijaribiwa kwa nini? Ilikuwa ni kitu gani walijaribiwa nayo?
Kwa tunda.
Ilikuwa kwa tunda ambayo ni chakula,
Ageririo na itunda ona Adamu harĩa mbere arĩ icio irio.
silikuwa ni chakula. Akakubali kuingia majaribuni na akaanguka.
Agĩtĩkĩra kũingĩra magerio-inĩ na akĩgwa.
Sasa hapa Yesu naye ni mzaliwa wa kwa
Jesu nake nĩ mũciarwa wa mbere
Shetani anakuja kumjaribu na nini? Hebu endelea.
na chakula.
Mstari wa tatu. Wa pili, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Aha. Aha.
Tatu, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Aha. Si unaona shetani si ati ajui huyu ni mwana wa Mungu. Sasa anataka kujifaa yaani unaona kuna kitu mtu anaweza fanya, yani akuweke kitu, yani kama setup. Si ndio? Kama wewe ni fulani, si ufanye hii kuwe kitu fulani ili anakujaribu ili useme kwani nafikiria mimi siye, ufanye, kumbe ni mte.
Mchezo.
Lakini Yesu akajua.
Caitani nĩ ategaga mũndũ nĩguo wĩke mehia.
Lakini Yesu anajua huyu ni mte.
No Jesu akĩmenya maya nĩ mũtego.
Akamwambia mtu hataishi kwa nini?
Kwa mkate.
Kĩmwĩra Jesu mũndũ atũraga no mũgate tu.
Akamshinda kwa maandiko.
Akĩmũhota na rĩandĩko.
Maana Yesu hakusikiliza mahubiri ya shetani.
Jesu ndathikĩrĩirie mũgambo wa Caitani.
Bana. Maana yeye hakufanya nini? Hakujaribiwa na hiyo. Maana na shetani naye alikuwa anajua.
Caitani nake nĩ amenyaga.
Amejua Yesu amekuja kwa ajili ya nini?
Jesu nĩ amenyaga Jesu oka nĩ ũndũ wa kũhonokia thĩ.
Kukomboa nini? Ulimwengu. Sasa alitaka amjaribu ili naye afanye nini? Aanguke kwa mtego.
Endaga amũgũithie nake.
Maana akianguka kwenye mtego, si dunia sasa kukombolewa kwa wanadamu kumei?
Kuisha.
Maana ni Yesu peke yake nilikuwa afanye nini?
Akomboe dunia.
Na ndio maana mpaka hata kuzaliwa kwake kumefichwa.
Nginya gũciarwo gwake nĩ kwahithirwo.
Kumefichwa mpaka hata ukisoma ile Danieli 9 kuanzia 20 nini usisome. Ukisoma ile Danieli 9:24, zile hiyo 20 2300 zimepangwa pale. Hiyo wiki ya Yesu kuzaliwa, hizo wiki zimepeana hapo. Hawaja kutajia hapo nini, lakini unaona hizi zile za kubatizwa ukipiga unapata ni 27, ukipiga hiyo unapata 31, ukipiga hiyo ingine unakuta 34, zinaingiana. Lakini hapa kwa Yesu umepewa tu hizo kutoka kwa 70 weeks umepewa 62 weeks. Unaona? Sasa hapo ndio mambo ilifichwa.
Koguo rĩ, gũciarwo kwa Jesu nĩ kwahithirwo, ona wathoma Danieli 9 nĩ kwahithirwo.
Ndio maana hata mzee alisema kama inge